Yeah, so kufika mjini the struggle was real kwa sababu nimefika mjini nilikuwa bado sina mipango, sijui nitaenda kufanya kazi wapi. Nilikuwa na kipaji tu tuseme cha kupiga beats. Kwa hiyo kuna watu unajua ukiwaga sisi kwa watu ambao tumetoka mikoani, wakati uko mkoani kuna raia wengi wanakupigia sana simu zile. Ibuka mwanangu, wewe usiwaze kila kitu fresh. Ila ukifika mjini ukiwapigia simu hawaokoti. Hiyo imenikuta. Kwa hiyo ile struggle nimehangaika hangaika sana. Nikawa naenda kushinda kwa Yogo, nikawa nashinda kuna kipindi fulani Surprise Music, nikaanza kushinda pia Free Nation. Wakati nashinda Free Nation nikaweza kupata ukaribu na Brother Nay. So katika aswaso zangu pia nikawa nimeweza kujipata, nimeweza kupata eneo. Ilikuwa ni mtaa huu kwa chini hapo. Kama nafungua studio. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka tu speaker zangu kwenye kiti na viti viwili vya baa, hapa speaker, hapa speaker, kompyuta iko chini. Na nakuelekeza Bro Nay alikuja studio wakati niko kwenye mazingira hayo na tukarekodi nyimbo. Tulirekodi nyimbo inaitwa Mbele kwa Mbele. Ehe, alianzia pale studio lakini baadaye tukatoka kwa sababu mazingira yalikuwa magumu, ikabidi tuende studio kwake. Tukamaliza kuingiza vocals, baadaye nikarudi studio nikaiweka sawa, kuiweka sawa. That was one of my biggest hit, ndo nahisi imenitambulisha hata kwenye game.
Kwa baada ya kuja mjini, ngoma ya kwanza ni Mbele kwa Mbele.
Yeah.
Okay.
Hiyo nahisi ndio ilifika nikaanza kumpa mchongo na pia Bro Nay alikuwa mchongo kwa sababu alikuwa anatafuta mtu kwenye kila interview.
Mm. Okay.
Nikaanza kumpa mchongo, lakini pia maproducer pia walikuwa wamefahamiana na yeye, lakini wengine wanasalimia sasa hivi kwa mara aje mwanangu alikuja kwenye ngoma yako ni lakini baadaye ikaja ikatokea nini watu wakaja wanakuja kwenye mchongo wa kaja studio akaanza kufanya ngoma.
Mm. Okay. Mhm. Okay.
Ngoma yake ya kwanza ngoma kama Radio
Okay.
ilitafuta ngoma ambazo nahisi zilinipa maana na zilinipa Ziliweza kunitoa kwenye eneo moja kunipeleka eneo jingine mpaka hapa nilipo.
Moja.
Zile ni baadhi ya nyimbo kubwa ambazo najivunia kuzifanya wakati nikiwa kwenye mazingira magumu. Yep.
Sawa. Baada sasa ya kujulikana kufahamika kwenye wasanii wote ambao ulifanya nao kazi, Mabantu ndio ambao una chemistry nao kubwa na almost ngoma zao zote anafanya WCB.
Yeah.
Natamani kufahamu vipi Mabantu wameweza kukuamini yani wakajenga ile trust mpaka sasa hivi. Tunaweza tukasema kwamba wewe ndio peke yao ambao unatengeneza ngoma zao.
So Mabantu bwana, mimi nimekutana nao ni kitambo kidogo, lakini kilichotukutanisha pia ni the fact kwamba Twa ni mdogo wangu wa mtaani. Mimi nilikotoka Mbeya pia Twa alishawahi kuishi. Alafu alikuwa anafahamiana na producer ambaye nilimwacha Mbeya. Mbeya pia nimeacha studio. Sasa kuna producer nilimwacha kule, yeye ndo amekuwa na Twa. Alikuwa ananilazimisha kila siku atafute hawa madogo, ni vijana wako wako mjini hapo, fanya nao jambo. Na hisi aliwaambia na wakina Twa, kwa wakina Twa wakanitafuta, wakaja studio. Walivyokuja studio tulifanya nyimbo yetu ya kwanza inaitwa Mguu Pande. Haikuwa proper. Ila baada ya hapo nyimbo zetu zingine zote zikaanza kufanya vizuri. Na hisi kama tuliaminiana, mimi niliweza kuwaamini enzi hizo na wao pia waliweza kuniamini, na hiyo ndio ikapelekea chochote ambacho tumekifanya kinakuwa kikubwa kwa sababu tuna a common ground ambayo tunaweza tukasikilizana. Mawazo yetu yote tukiyaweka katikati, tukiyachanganua, ndio yanatupa sanaa ambayo tunaipata. Na nahisi kwamba the biggest issue ambayo inafanya hii chemistry inaendelea kuwepo ni kwa sababu pia Mabantu ni watu wasikivu sana. Kama ukiweza kupata chance ya kuongea nao utaweza kutambua wana usikivu ndani yao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kama unataka communicate nao kitu, tofauti na wasanii wengine ambao wana ego. Yeah.
Wenye wigo wao unatamani kuwajua.
Wako wengi, hawako wengi, huwezi kumtaja hapa. Hatorudi studio vita.
Okay, sawa. Beats za Mabantu ni beats za tofauti, yani hauwezi ukaisikia beats ya Mabantu sehemu nyingine.
Yep.
Hata beats za Baddest sometimes, kwa sababu Baddest pia ni beats ambazo
Yeah, sure. Nafanya nao sana. Yeah.
beats zao ni za tofauti na hazisikii wengine wakizifanyia kazi. Kuna utofauti gani kati yako wewe kwenye uandaaji wa muziki na producers wengine kwenye
Kitu ambacho mimi watu wazoea kusikia tofauti, kwa sababu hiyo mchakato sana nikisikia kitu ambacho nahisi kama nilikuwa nikisikia tayari kuna sehemu nimeshawahi kusikia au ninaweza kukisikia.
Mhm.
Mara kutengeneza muziki wangu najitahidi kufuatilia, lakini pia kuna muda mwingine unaweza ukajikuta uko kwenye studio mtaani watu wanaona kabisa
Mhm.
kuona nimetengeneza kitu na nahisi kama hakuna utofauti wowote kwangu mimi naona
Okay.
naweza kufanyia kitu.
Sawa. Msanii pia anaanza shule, lakini sasa hivi kupitia na competition ambayo ipo kwa wasanii, unajua wasanii wa karibu na wewe.
Yeah.
Kuna competition pia upande wa Kila producer anatamani kutengeneza beat kali ili aonekane kwamba yeye ni yeye.
Na
Lakini kwenye hiyo competition ambayo iko sasa hivi inaendelea, S2kizzy pia anasema kwamba hamna producer ambaye anaweza kucompete na yeye, kwamba yeye ni versus yeye, yeye ni yeye.
yeah.
Hii ni maongea wakati kuna watu wenyewe wanamsaidia kwenye muziki wake.
Unajua, let's give the credit when the credit is due. So S2kizzy ameua, amefanya sana. Ukisikiza nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri amefanya.
Kwa ni kweli hamna ambaye anaweza kucompete na S2kizzy right now?
Kwa safari hii, kwa alichokifanya, mtu labda utacompete kwa history kwa alichokifanya kwa safari hii.
Okay. Kwa ni kwa safari hii, sio all the time.
Tukisema all the time, kuna watu nahisi kama walifanya zaidi.
Kama nani? Producer gani ambaye unamkubali zaidi kwenye industry ya producers?
P-Funk.
Okay.
Yeah. Na real.
Na Okay.
Nahisi hawa walifanya sana.
Na speaking of P-Funk, ulipata nafasi ya kutengeneza kwenye ile Old is Gold yake ile.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni moja kati ya producers ambao mlipata nafasi ya kutengeneza yani ngoma kadhaa ambazo zipo kwenye ile project yake. Na uliandika waraka mrefu sana Instagram, like I'm excited na nini. Kwa hiyo ni kutokana na kumappreciate sana ndio maana ulikuwa excited sana, ama ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka wewe ukaandika ule mkeka, yani like kama umefanya kazi labda na Jay-Z huko?
Yaani kama unaelewa mziki wa Bongo Flava, P-Funk ni Dr. Dre.
Okay.
Everyone will be excited. Hamna producer yoyote ambaye hawezi kuwa excited kufanya kazi na P-Funk.
Okay.
Alafu mimi nahisi kama ni a very big honor ambayo niliipata. Lakini pia sio tu kufanya naye kazi. Unajua P-Funk amekuwa kwenye game for more than 20 years. Ana hiyo experience. Mimi ni producer nimetoka juzi tu. Kuweza kufanya naye kazi maana yake I get the taste of 20 more years of experience. That is something very big. Lakini pia ukiangalia hata kwenye generation yake alidominate bana.
Okay. Kwa ndio maana uliandika ule mkeka kwa ajili yake.
Yo, I like my appreciation to P-Funk is beyond explanation. Nahisi hata ule mkeka umtoshi.
Okay.
Yep.
Sawa.
Spotlight.